Ukitaka kwenda mbali ni lazima ujipange mwanzoni. Tunajua ni maneno ya Romy Jons na anakuambia kwamba ukitaka kwenda mbali weka pamba masikioni. Yaani ukijua unaenda mbali basi usisikilize maneno ya watu wala usijaji mtu. Nikwambie tu sio kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Tunajua jana tarehe 16 ilikuwa ni siku special na siku nzuri kwa DJ wa Diamond Platnumz, namuongelea Ala the DJ Romy Jons. Romy Jons tunajua siku ya tarehe 16 ni ilikuwa siku ya kuzaliwa kwake na ni siku ambayo alifurahia na as a family ya Wasafi walifurahi sana, tuliona, na ilikuwa ni siku ambayo Romy Jons alituletea kitu kikubwa Afrika Mashariki na duniani kote. Romy Jons tunajua jana, usiku wa jana ilikuwa ni siku nzuri pale Regency Hayati, alikuwa anazindua albamu yake ambayo inafahamika kwa jina la Changes. Changes ni mabadiliko. Ya hii album tumeona Romy Jons ameizindua akiwa ni DJ wa kwanza Tanzania kufanya album. As you know, ma DJ ambao wamekuja Tanzania kuibuka kufanya nyimbo na wenyewe waliomuiga Romy Jons ni DJ wa Harmonize ambaye tunamjua kwa jina la DJ 7 Worldwide. DJ 7 naye amekuja juu baada ya kuachia song zake kama DJ Official, lakini RZDJ ndo DJ wa Diamond Platnumz aliyeanza kitambo na anatikisa bado na anapendwa na watu. Ukija kuangalia RZDJ ni DJ ambaye anajishughulisha na harakati nyingi. Ya kwanza ni harakati ambayo anaigiza ni Bongo Movie na actor mzuri ambaye ukimweka kwenye movie yako hawezi vulunda. Na jana tumeona matukio mengi, tumeona wasanii wengi wametokea kumsupport RZDJ ikiwemo Marioo, tumeona kina Christian Bella, tumeona msanii kama Diamond Platnumz ambaye alikuja kumsupport blaza yake for life, na tumemuona Vanny Boy, Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, Zuchu. Yani as a family wamehusika WCB nzima na wamefanya kitu kizuri kwenye album ya wenyewe wamelaunch album ya Changes, na ni album nzuri na nyimbo nzuri. Tumeona Marioo yumo ndani, tumeona Rayvanny na Zuchu yuko ndani. Kwa ni kitu kizuri kwa Romy Jons na tutegemee vingi kutoka kwa msanii huyu. So kutupisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetesha lemba ile kinoma noma. Mimi sina la ziada zaidi ya kukwambia na kutakia Jumatatu njema.